Ninakushukuru Mungu tena sababu ya vingi, hata nikiwa nasali unajua na maanisha, sio kwamba eti nilitenda.
Guys, mambo vipi? Karibuni tena katika channel yangu. Kama ni mgeni hapa, ninaitwa Haika na ninaposti kila wiki video za chakula, nywele, jinsi ya utunzaji wa nywele, simple recipes zote utazipata hapa. Usisahau kusubscribe na kama utapenda video hii ulike na ushare na wengine. Leo nitaonyesheni jinsi ya kusokota haya mabutu. Umeona haya mabutu? Watu wengi, mimi haya mabutu niliyaona kwa mara ya kwanza kwenye hizi mikanda ya Kinigeria, kwenye hizi movie za Kinigeria, lakini jina lake sahihi yanaitwa bantu knots. Sasa hizi bantu knots ni nzuri sana kwa watu nywele zote tu, kama umeweka dawa hujaweka dawa ni nzuri. Zinasaidia kwanza, zinanyosha nywele, zinakuza nywele na zinakupa mawimbi fulani hivi mazuri ambayo unaweza ukastyle nywele zako. Kama mimi nikishafunga hivi nikikaa nazo labda siku mbili tatu, nikifumua bado na uwezo wa kustyle nywele yangu vizuri tu. Kwa hiyo leo nitawafundisha jinsi ya kusokota. Paka nilichopaka kwenye hii nywele ni mafuta yangu. Nimehakikisha nimeweka maji, nilivyoweka maji nikaweka mafuta ya mzaituni, nikamaliza hapa nikayafunga ile mweshi yangu kwa kutumia shea butter. Hiyo na unahakikisha kwamba nywele yako yaani umenyoosha haijashikana kama hizi nywele za asili ama nywele yote, unajua nywele inashikana. Hakikisha nywele yako haijashikana, kwa hiyo utaitoanisha, utatoanisha hivi vizuri. Utahakikisha nywele yako umeitoanisha, na kama una brush umeona, kwa kama kuna mafundo yote yameshikana hapa yataachilia na nywele yako itakuwa imenyoka vizuri. Alafu sasa kitakachofuata sasa utatwist. Kama hujaona video yangu ya kutwist iko, nimeonyesha jinsi ya kutwist nywele vizuri na kupata results nzuri baada ya kutwist, iko kwenye channel yangu na nitaweka link hapa kwa hiyo kama unataka uione utabonyeza hiyo link na itakupeleka direct kwenye hiyo video. Kwa kama mnavyoona sasa hapa nina twist nywele. Unaitwist vizuri nywele yako. Kama ninavyosemaga, ukitwist hakikisha unabana, uache space. Utaitwist nywele yako. Ukimaliza sasa kuitwist hivi nywele, utaichukua hii nywele, utaiviringita hivi, alafu utaanza. Usikaze sana, yaani usikaze, ukikaza sana utaumia ngozi. Kwa hiyo ukishaviringita hivi, mwanzoni wangu naweka hivi. Ukishaweka hivi unaanza sasa kufuata chini ya yule, chini ya hiyo, alafu tena chini ya ile nyingine, ya ule msokoto mwingine, alafu chini ya yule msokoto mwingine. Unaendelea huku unaisokota huku unafanya hivi, unaikaza nywele ukazi msoko hii butu usiikaze. Unafanya hivi tena chini, alafu unakuja hiki cha mwisho hiki hapa, unakuja unakiingizia ndani huku. Kama labda umeona ya kwako inatoka ama haiwezi kukaa vizuri, umeona sasa hapa ndo nimepata hiyo bantu knot yangu hapa. Okay, nitaonyesheni tena hii nyingine. Twist. Utatwist nywele kama nilivyosema. Kama hujaona video yangu ya kutwist nywele iko hapa hapa katika channel yangu. Nilifundisha jinsi ya kutwist nywele yako vizuri ili upate matokeo mazuri na mawimbi mazuri. Kwa hiyo una twist nywele yako vizuri kama ninavyosema, usiache, hakikisha unakaza na huachi hivi mpaka mwisho. Okay, ukishafika mwisho hapa kama mnavyojua tunazungusha hivi na kidole chako. Ukishamaliza hivi, tunaanza tena sasa. Naifanya hivi nywele yangu, then naweka hivi. Hii ndio inanionyesha kwamba kuanzia hapa nywele inakuja chini ya huyu, chini ya huyu mwingine. Utaisaidia bana mkono huu mwingine, Huku naendelea kufanya hivi, chini ya hii nyingine, chini ya huu msokoto mwingine, chini ya huu mwingine, na mwishoni hiki cha mwisho unakiingiza huku kwa nywele. Kama haiwezi kuingia, unaona labda inatoka, unaweza ukashikilia na hairband. Umeona, ndio hivi utakavyopata hivi, imekuwa hivi. Itakuwa ndefu kutokana na urefu wa nywele yako. Kama nywele yako ni ndefu sana inaweza ikafika hapa, kama ni fupi inaweza ikabaki hivi chini, hamna shida, yote ni nzuri. Baada ya hapo, kwa hiyo sasa hivi nitaenda nitakaa na haya mabutu kwa muda, labda baada kesho kutwa, afu nitatoa, nitaonyesheni jinsi inavyokuwa nikitoa mawimbi yanayopatikana na nywele yangu itakavyokuwa pale nitakapotoa. Kwa hiyo sasa hapa nitazifumua hizi nywele. Jinsi ya kuifumua, utaanzia chini. Si unakumbuka chini ulivyo naniliwe? Ukishaanzia chini utakufanya tu hivi hivyo chini, usianze kuvuta hapa, kuvuta hapana, usifanye hivyo. Tafuta tu chini pale ulipo unanilio vizuri, alafu itakuwa rahisi. Sasa utaitoa kama nilivyosema, hata kama ninavyokuambia, hakikisha kama unatoanisha twist, anzia chini, usianzie hapa juu. Ukianzia hapa juu kwenda hivi utakata nywele yako. Kwa utaanzia chini, utaiviringita hivi, utaanzia chini, utaenda sasa juu hivi. Toanisha. Ukimaliza hapo unaweza sasa ukatoanisha mawimbi yako kama unataka hivi. Okay guys, kama mnavyoona nywele yangu imenyooka, kama mnavyoona hivi imenyooka. Hata unaweza nikaona urefu wa nywele yangu ilipo. Yaani unaweza kuona kama ni natural, hata hapa ndo unaweza sasa ukaangalia length check ya nywele yako, jinsi nywele yako ilivyo. Kama umefika mwisho wa hii video, asante sana kwa kuangalia video hii. Usisahau kulike kama umeipenda, kushare na rafiki zako na ndugu zako. Asanteni sana, tukutane wiki ijayo. Bye.
Kwako, hey, shukurani zangu.